Yes, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Dar es Salaam mzizima, au sio? Mabibi na mabwana, naomba mniruhusu niwatambulishie mchezo Super. Ni Jumapili tena adhimu kabisa, na ndio tunakimbiza mwezi huo kwenda kuumaliza, mambo yanakuwa freshi kabisa. Nisipoteze muda wako wewe msikilizaji wa Radio 1 unayenisikiliza muda huu, na wewe mtazamaji wa ITV unayenitazama muda huu. Mimi wananiita MC Dizomba au niite Didi Pesa, Dizo Pesa, Dizo Super, au sio? Ni rahisi kabisa tu, kama utaamua kushinda basi unaweza ukabahatika na ukashinda kwa kushiriki mchezo Super kwa kutumia simu yako ya mkononi. Haijalishi unatumia mtandao gani, ila ni rahisi kabisa kama utaingia kwenye menyu ya kufanya miamala ya kifedha, nambari ya kampuni ikawa ni 22 22 23, kumbukumbu namba ni neno ITV au nambari 777. Kiasi ni buku tu, unaidhinisha muamara kwa kuweka nambari yako ya siri na mambo mengine yote yanakuwa fureshi kabisa. Msikilizaji wa Radio 1 unayetusikiliza hivi sasa na mtazamaji wa ITV unayetutazama, mwezi wa kwanza ulipoisha, jackpot ilichezeshwa. Ushindi ulikuwa wa hadi shilingi milioni 20. Ndiyo, shilingi milioni moja moja zikatolewa kwa watu 10 na shilingi milioni 5 zikatolewa kwa watu wawili, na mmoja kati yao tulipata bahati ya kuzungumza naye na kumtembelea. Anaitwa Jema. Let's take a look namna gani makabidhiano shilingi milioni 5 yalikuwa.
Kwa majina naitwa Jema Ramadhani, ni mjasiriamali, mkazi wa Picha ya Ndege Kibaha. Mimi ni mshindi wa milioni 5 mchezo Super. Kilichonivutia ni baada ya kuona watu wanashinda magari na milioni 10 10 mwaka jana, na mimi nikawa interested, nikaanza kushiriki. Ushindi huu niliopata nitaendelea kuongezea kwenye mtaji wangu wa biashara ya uwakala. Kwa Tanga Handeni nilikuwa pamoja na ndugu zangu, tumekaa kwenye kikao. Nilipoona simu inaingia nilisogea pembeni, nikapata taarifa hii ya ushindi. Sikuamini. Nilikuwa live ITV, ndipo nilipoamini. Kuna kiasi kimeingia kwenye simu yangu, nikazidi kuwa excited, nikaamini ni kweli.
Mchezo Super. Msimu huu full manoti.
Yeah, uzuri mchezo Super hatunaga longolongo wala mboyoyo. Yani tukikwambia ushindi ni ushindi kweli, kama tu wewe utaamua kushiriki na kama utakuwa mwenye bahati basi utabahatika. Msikilizaji wa Radio 1 unayenisikiliza muda huu na mtazamaji wa ITV unayenitazama muda huu, naomba nikwambie leo tuna zawadi kuu tatu, shilingi milioni 3 fedha taslim kutoka mchezo Super. Ama yani hiyo shilingi milioni 3 tunasema ni fedha kwa ajili ya kukuboost wewe mtaji wa biashara, au tukupe biashara yenyewe, biashara ya pikipiki, tukupatie piki piki, au si yani bodaboda moja. Lakini pia kama hutohitaji hiyo shilingi milioni 3 wala hutohitaji hiyo bodaboda, ni sisi tunaweza kukufanyia hiyo biashara na kila siku ukajipatia maokoto ya shilingi 10,000, yani shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima. Yani hiyo haina dereva leo ameumwa, hamna dereva kesho amepata nini, haina bima ya chombo kimepata, ni kila mwisho wa mwezi shilingi 300,000 kwenye payroll yako la shilingi 300,000 kwa muda wa mwaka mzima. Shiriki sasa mchezo Super, jiwekee nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Nambari ya kampuni ni 22 22 23. Kumbukumbu namba ni neno ITV au nambari 777. Kiasi ni buku tu, yani shilingi 1,000. Unaidhinisha kwa kuweka nambari yako ya siri, mambo yote yanakuwa fresh kabisa. Twende tukachezeshe draw sasa, tupate washindi wawili. Tutaanza na wa kwanza, atachagua na tutafuata wa pili, naye pia atachagua na tutawapigia simu wote kuzungumza nao. Mabibi na mabwana, gurudumu kutoka mchezo Super limeshaanza kuzunguka. Namba zinazunguka sasa, wasikilizaji wa Radio 1, namba zinazunguka, watazamaji wa ITV wanashuhudia namba zinazunguka, na tunasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Na namba ya mshindi wetu wa kwanza siku ya leo ni mwenye nambari 0686, inaishiwa na 666. Simu inaita, simu inaita, tuzungumze naye.
Halo?
Halo, habari?
Halo?
Halo, habari yako?
Salama tu, nani?
Safi kabisa. Mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV na Radio 1. Umeshiriki mchezo Super? Hello?
Mchezo Super.
Hello?
Naam, habari?
Safi kabisa. Nauliza, umeshiriki mchezo Super?
Ndio, nimeshiriki mchezo Super.
Safi kabisa. Kama unaweza ukasogea pembeni kwenye network nzuri ili tusikilizane vizuri. Kuna namna kama unakatika katika hivi.
Ya, nilikuwa barabarani, ngoja nipaki vizuri. Ndio.
Okay, safi kabisa. Mimi naitwa Rajab Dizo. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Samson Ndaro.
Safi sana. Samson Ndalo, unapatikana wapi?
Mimi niko Kahama
Kahama, Shinyanga, yeah?
ya mkoa wa Shinyanga.
Safi kabisa, Kahama. Kahama tuliwahi kubahatika kupata mshindi wa mwisho wa mwezi 11 kama sikosei. Hongera sana bwana Samson Ndalo. Leo namba yako imechaguliwa kuwa moja kati ya namba za washindi leo katika jackpot ya mchezo Super siku hii ya Jumapili. Na muda huu tunazungumza mubashara kabisa ITV watazamaji wanasikia sauti yako, na mubashara Radio 1 watazamaji pia wanasikia sauti yako. Naomba nikupe taarifa njema za ushindi.
Nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru sana ise.
Safi, lakini mimi na Watanzania wengine bado hatujui ushindi huo ni wa kiasi gani. Dhamana ya kuchagua iko mikononi mwako. Sasa naomba nikutajie vipengele vya ushindi ambavyo tunavyo na wewe utachagua kimoja kati yao.
Ndio, asante.
Okay, kuna fedha taslim shilingi milioni 3.
Ndio.
Kuna zawadi ya bodaboda pikipiki.
Ndio.
Yaani ile shilingi milioni 3 ni mtaji wa biashara.
Ndio.
Bodaboda hii inakuwa ndio biashara yenyewe, au sisi Mchezo Super kwa kushirikiana na ITV na Radio 1 tuifanye hiyo biashara ya bodaboda, na kila mwezi utapokea shilingi 300,000 fedha taslim kwa muda wa mwaka mzima.
Ndio.
Je, unachagua zawadi gani? Shilingi milioni 3 cash, pikipiki hapo kwa hapo, au shilingi 300,000 kila mwezi kwa mwaka mzima?
Aha, mimi nachagua pikipiki
Ndio.
kwa sababu kwa mazingira hapa kwangu Kahama nafikiri hiyo itanisaidia sana kuendelea kunisogeza katika kupambana na maisha.
Ndio. Safi kabisa. Bwana Ndalo, kama sijakosea, si ndio?
Ndio, Samson Ndaro.
Safi Bwana Samson Ndalo, tutaangalia utaratibu wa namna gani ya kuwasiliana na wewe na kukufikishia hii pikipiki huko mkoani Kahama, huko wilayani Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Ndio.
Tutatafuta namna gani ya kukufikishia. Hongera sana.
Asante sana. Ningependa kidogo kuuliza pikipiki ni aina gani au itanunuliwa baada ya kuwa?
Ndio. Baada ya sisi kukufikishia hapo utaiona. Tutakutafutia pikipiki nzuri ya kisasa, na nikutoe hofu, asitokee mtu yeyote kukuambia kwamba utoe fedha zawadi yako ikufikishie. Ni Mchezo Super wana jukumu la kukufikishia zawadi yako pasipo malipo yoyote. Ni ile shilingi 1000 yako tu ulioshiriki Mchezo Super ndio itafanya kila kitu.
Sawa, nashukuru sana kaka Dizo.
Asante sana.
Umesema Dizo?
Yes, naitwa Bwana Dizo, nasikika live muda huu kupitia ITV na Radio 1.
Asante sana kaka Dizo, nashukuru na wasalimie sana ITV Radio 1 tena Radio 1.
Shukran sana. Shukran sana mkuu.
Asante sana.
Safi bwana, ndio mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1, Bwana Samson Ndalo huyo kutokea mkoani Shinyanga, Shy Town, wilayani Kahama. Yeye amechagua pikipiki na pikipiki itapelekwa Kahama bila wasiwasi. Kama tulipeleka shilingi milioni 10 Kahama, hii inakuwa ni zawadi ya pili kubwa kwenda mkoani kwenda Kahama, au sio? Safi kabisa. Na muda huu twende tukazungushe tena gurudumu na tupate mshindi mwingine. Mabibi na mabwana, wapenzi wasikilizaji wa Radio 1 na watazamaji wa ITV, gurudumu kutoka Mchezo Super limeshaanza kuzunguka rasmi na tunaenda kupata mshindi wa pili hivi sasa. Ndio, gurudumu linazunguka na mshindi wetu wa pili ni mwenye nambari 0788 inaishiwa na 165. 0788 inaishiwa na 165. Tunakwenda kumpigia simu sasa tuzungumze naye mshindi huyu, tujue anatokea wapi, anaitwa nani. Tunakwenda kumpigia simu sasa ili tuzungumze naye. Haya mambo bwana. Yes, simu inaita. Simu inaita.
Halo.
Halo, habari?
Salama, habari?
Salama kabisa. Mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV na Radio 1.
Kutoka ITV?
ITV na Radio 1.
Kaka. Nakusikiza mkuu.
Umeshiriki mchezo Super?
Ah, hiyo mzee, hiyo ya kwangu kabisa mzee. Hiyo nimecheza sana.
Hongera sana.
Yaani asante sana kaka.
Naomba nikutambue kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Za kwenu lakini. Naitwa Ramadhani Miraji, niko
Ramadhani Miraji, unatokea wapi?
Morogoro hapa kuna sehemu inaitwa Mafiga. Sijui kama unapajua.
Oh. Hapana, sio mwenyeji sana, lakini mkoa wa Morogoro na ufahamu.
Basi ukifika Morogoro huko amehamishia kituo cha daladala huko sehemu inaitwa Mafiga hapo tunapopatikana.
Okay. Safi kabisa. Bwana Ramadhani, naomba nikupe taarifa njema bwana.
Na hapa
Muda huu tunazungumza mimi na wewe, wasikilizaji wa Radio 1 wanasikia sauti yako na watazamaji wa ITV pia wanasikia sauti yako.
naomba nizipokee. Na
Namba yako imekuwa ni namba ya pili kuingia kwenye jackpot na kuchaguliwa moja kuwa mshindi katika jackpot ya leo siku ya Jumapili, mchezo Super hapa ITV na Radio 1. Hongera sana.
mzee, asante, lakini unanipa pressure, unanipa pressure, niambia nimechaguliwa, nimeshinda. Hujasema nimeshinda nini?
Safi kabisa.
Pressure hii.
Punguza pressure. Naomba nikwambie ushindi huu mimi sikuchagulii wala mchezo Super haikuchagulii, ni wewe mwenyewe ndio utachagua.
Asante.
Hapa kulikuwa kuna zawadi tatu.
Asante. Naam.
Zawadi ya kwanza imeshachaguliwa na mshindi wa kwanza. Sasa hivi zimebaki zawadi mbili. Kulikuwa kuna pikipiki imeshachaguliwa. Sasa hivi tumebaki na fedha taslim shilingi milioni 3 kama mtaji wa biashara, au mchezo Super izungushe hii fedha ifanye biashara kwa ajili yako na kila mwezi upokee shilingi 300,000 fedha taslim kwa mwaka mzima. Wewe unachagua nini?
Kwa mwaka mzima. Yaani nikisema izungushwe nitaanza kupokea sasa hivi.
Yaani mwisho wa mwezi, kuanzia tarehe ya leo ya ushindi, inapofika mwisho wa mwezi tu wewe unaanza kupokea shilingi 300,000 kwa muda wa mwaka mzima, au upokee shilingi milioni 3 fedha taslim.
Mtihani mzee.
Chagua, kazi kwako.
Zungusha, zungusha, zungusha.
Tuizungushe.
Bora uzungushe mzee, nijihakikishie mshahara wa mwezi mzima.
Hongera sana. Kwa hiyo umeamua kuchagua kupata mshahara wa shilingi 300,000 kwa mwaka mzima kila mwezi.
Mzee, yaani hiyo naijua kabisa ni ya watoto tu, kila wiki, kila mwezi sidaiwi chochote kwa watoto, nenda kwa watoto. Bora uzungushe.
Okay. Kwa hiyo una uhakika mwaka huu wote bajeti ya watoto wewe hudaiwi chochote.
Kabisa kabisa kaka, kabisa kabisa.
Na kwa nini hukuchagua shilingi milioni 3 ya mara moja?
Sasa kuna changamoto nyingi sana za maisha. Kwa hiyo inawezekana nikaichukua sasa hivi, sawa, ikawa ni kiasi kikubwa cha milioni 3 ndani ya mkono, lakini ukajikuta umekitumia ndani ya wiki.
Ndio. Okay.
Sasa tuna changamoto kuna matatizo ambayo tunaweza tukayahandle kwa sasa hivi ukiwa huna hela, ila kwa hela ya mkupuo kama hivi vitu vinaongezeka.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye jicho la upana zaidi, ni bora ukazungusha. Kinachohitaji tu ni kupata uhakika hiyo kuipata 300,000 kila mwezi angalau.
Basi Bwana Abdallah, mimi ni kutoe wasiwasi, utapigiwa simu na ITV na Radio 1 na wakilishi wetu kutoka Mchezo Super, namna gani tunaweza tukakufikia kwa uharaka ili tuweze kusainishana mikataba ya kuweza wewe kupokea shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima. Hii maana yake Mchezo Super inakubusti wewe kukupa mtaji wa biashara au kukupa biashara yenyewe. Biashara ni ya pikipiki, mtaji ni milioni 3, au sisi Mchezo Super tukufanyie wewe biashara na kila mwezi upokee shilingi 300,000 kwa mwaka mzima. Umechagua kupokea mshahara wa 300,000 kila mwezi kwa mwaka mzima, na sisi tutalisimamia hilo, na tunasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Hongera sana.
Asante sana kaka bwana, karibuni Morogoro bwana.
Asante sana, tutakaribia Morogoro kuja kusainishana hizi contract.
Haya, asante sana kaka. Jamani, natakia kazi njema na asanteni sana.
Asante. Shukrani sana Bwana Abdallah. Mshindi wetu huyo mwingine kutokea Morogoro, yeye amechagua kupokea mshahara wa shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Haya.
Hataki tena kusumbuliwa na watoto. Msikilizaji wa Radio 1 unayenisikiliza hivi sasa na mtazamaji wa ITV unayenitazama, nikwambie ni rahisi kabisa wewe pia kubahatika na kuwa mmoja wa washindi kama hawa kwa siku za Jumapili ama katikati ya wiki, au sio? Ya, ni kwa namna namba ya kushiriki ni rahisi. Ingia kwenye uwanja wa kufanya miamala ya kifedha, nenda kwenye kulipa bill, nambari ya kampuni weka namba 22 22 23, kumbukumbu namba ni neno ITV au nambari 777. Kiasi ni buku tu, unaidhinisha muamala kwa kuweka nambari yako ya siri na mambo yote yanakuwa freshi. Hadi wakati mwingine, mchezo super, ushindi dabo dabo.